لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, na wahusieni na jihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndipo kufaulu hapa duniani na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, hakika mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake, huyo ndiye amefaulu hapa duniani na akhira. Inshallah, ayuha alahbabu fillah, tuko kwenye masiku ambayo ni matukufu, ni mwezi ambayo alizaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mwezi wa rahma. Rahma iliteremka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta hadia kwamba alimtumiliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye mwenyewe sallallahu alayhi wasallam alisema, innama ana rahmatun muhda, mimi ni rahma ambayo ni hadia ilishuka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu. Tuangalie kwa sababu gani imekuwa yeye ni hadia imeletwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali ya watu ilikuwa ni vipi? Watu walikuwa wakilewa Al-Kaaba, wakifanya tawafu uchi, zina zimeenea, watoto wa kike wakizikwa hai, watu wakidhulumiana, watu wakiuana. Madina yenyewe ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimalizika kuhamia Madina, watu wa Madina miaka kadhaa walikuwa wakiuana kwa ajili ya kabila. Lakini kutumilizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahma kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio ameteremshia umma kutoka zama hizo mpaka siku ya Kiyama. Kwa miaka kidogo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alibadilisha mujtamaa kabisa. Pale ambapo ikitufiwa Al-Kaaba tukutuku, Al-Kaaba imekuwa mahali patukufu kabisa. Pale ilikuwa Saudi Arabia ama hapo makafiri wamejaa kila kona, imebadilika 100%, 100% wakawa watu ni Waislamu. Pale watoto wa kike walikuwa wakizikwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alibadilisha kabisa. Pale wanawake wakinyanyaswa, alibadilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ndio tutaangalia arrahmatul muhda, nabiyur rahma. Tumwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahma yake. Tukitaka kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, twaweza kumaliza miaka tusimalize kumzungumzia. Kulitungwa vitabu library nzima kumzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bado hawajamaliza mpaka leo vitabu vatungwa kumzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, ayuha alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala alisema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukutumiliza wewe Muhammad isipokuwa ni rahma kwa watu wote, watu wote. Hakusema lilmuslimin au almu'minin, lilalamin. Ibn Abbas anasema kwa wale walomwamini watakuwa wamefaulu hapa duniani na akhera. Wasokuwa hawakumwamini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kwa ajili yako kupatikana kwako wewe hapa duniani hatuwaadhibu, adhabu yao Fihi, ilhali wewe huko hata kama ni kafiri hawamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawaadhibu wale, atawapatia fursa na chance ya kusilimu. Naam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Alalamin ni kila kitu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaangalia rahma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake, tutaangalia kupitia rahma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote, tutapitia rahma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale ambao walikuwa ni wanyonge, tutapitia kuangalia rahma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanawake, tutaangalia tena rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni vipi kwa watoto wadogo na pia kwa makafiri, rahma yake ilikuwa ni vipi. Insha Allah leo tutazungumzia kidogo tu, sehemu kidogo sana kumzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahma yake kwa umma wake, umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni umma bora, umefaulu kwamba Sayyidina Muhammad ni kiumbe bora ambayo apendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kwamba ni umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam umetukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitumiliza mitume mengi wengi kabisa, 120,000 na bora wao wakawa ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alitumiliza vitabu, Qur'ani ikawa ni bora, na Allah Subhanahu wa Ta'ala umma wingi akawatuma, na umma ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Kwa umma wake, tuangalie rahma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake sote, kutoka masahaba mpaka wa mwisho kabisa. Angalia rahma ambaye alikuwa nayo sana, na yafana sisi tumpende kiasi gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rahma yake kwa umma wake, mara nyingi akionekana yualia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara alikuwa yasoma Qur'ani, amesoma kisa ya Nabiyullah Ibrahim na kaumu yake, akasoma Nabiyullah Isa na kaumu yake, alafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kulia kusikitika, akasema ummati ummati, hali ya umma yangu itakuwa vipi? Akiwalilia umma yake hivyo yualia, yuamaliza kusoma Qur'ani yualia. Allah subhanahu wa ta'ala akamteremsha Sayyidina Jibril, nenda kwa kipenzi changu muulize kuna shida gani, walia kwa sababu gani? Sayyidina Jibril akaja, na Allah subhanahu wa ta'ala tayari wajua, akaja akamwambia, ya Muhammad, madha yubki, kuna kitu gani kinakusikitisha wewe? Kitu gani unalia? Anasema, mimi nataka kujua hali ya umma yangu, hana radhi hata moja kwenye umma yake waende motoni. Yualia, yasikitika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Jibril akaenda akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuasikitikia umma wake. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Sayyidina Jibril, nenda umwambie Muhammad, inna sanurdika fi ummatik wala nasuk, tutakuridhisha kwa umma wako wala hatukutendei mabaya. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, anasema sitoridhika mimi kujua umma wangu moja huko motoni. Akililia umma wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Akasema laqad ja'akum, hakika amewajieni rasulun min anfusikum, si malaika, ni mtu kama nyinyi, lakini ametukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Azizun alayhi ma anittum, ikiwapata shida nyinyi wasumbuka, yateseka yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiona shida zenu, mambo yenu, yateseka yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema harisun alaikum, kila jambo zuri ambayo litawapeleka peponi yuwataka kuwafundisha muwe mwaendelea vizuri. Akasema bilmu'minina raufur rahim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu waumini ni raufur rahim, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, rahma zake ni daraja mwisho. Kwa umma wake alikuwa akiwalilia sana na alikuwa akiwaombea sana dua saa zote, yawaombea dua Bwana Mtume.
Umma wake. Hadithi iliyopokewa na Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Angalia mapenzi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayo kwetu sisi. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hivi ameketi, ana furaha kabisa. Sayyidatuna Aisha vile ni bibi yake, akamwona hali yake ni nzuri, akasema wacha nipatilize mimi fursa kama hii nimwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam aniombee na mimi dua. Akamwona hali yake nzuri, ana furaha, akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah ud'u li, niombee ya Rasulullah. Qal, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma ighfir li Aisha, ewe Mola msamehe madhambi yake Aisha, ma taqaddama min dhanbiha wa ma ta'akhkhar, madhambi yaliyotangulia na yatakayokuja pia msamehe. Wama sarrat wa a'lanat, na madhambi yoyote aliyofanya kisiri na mbele ya watu pia msamehe. Kumwombea dua kama hiyo, akaanza kucheka kufurahika mpaka akawa ameangukia kwenye mapaja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kucheka nyingi na furaha nyingi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia mapenzi ambayo alikuwa nayo yetu sisi kwetu sisi. Akamwambia, ewe Aisha, mbona nakuona wafurahi sana? Kwani dua yangu ya kufurahisha sana vile nimekuombea? Akaambia, wamali la yusiruni duau, kwa nini sinifurahishe? Umeniombea, Mungu anisamehe madhambi yangu yaliyotangulia na yatakayokuja, ya siri na ya dhahiri yote, kwa nini sifurahi? Angalia maneno matamu aliyotemka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufaa wewe ujawe na mahaba kwenye moyo wako. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Faqala sallallahu alaihi wasallam, wallahi innaha la da'wati li ummati fi kulli salati. Basi hiyo, akamwambia Aisha, vile wewe furahi, hiyo ni dua yangu kwa umma wangu wote, kila sala yangu, kila kwenye sala yangu nawaombea umma wangu. Na sisi alhamdulillah, umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni da'wa yangu, ewe Mola wasamehe madhambi yao waliotangulia, madhambi yao yatakayokuja, waliofanya kwa siri, kwa dhahiri, ya Allah wasamehe. Ni mapenzi kiasi gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa naye kwa umma wake. Wala hayo yote, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kila mtume ana dua ambayo atajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amepewa ni special kwa umma wake. Nabiyullah Nuh, baadhi ya kwamba amewalingania umma wake miaka mengi, miaka 900 na akasema, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara, miaka hayo yote mchana na usiku nikawa nawalingania na waita kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, falam yazidhum du'ai illa firara, kila nikiwaita wananikimbia. Akaendelea ile dua yake ambayo amepatiwa ni silaha yake special. Qala Nuhu rabbi, yalipokuwa ni mengi kabisa, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, ya Allah, nyumba za makafiri hata moja usibakishe, imalize. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha ile adhabu yake, akawamaliza wale waliokataa kumwamini Nabii Nuh. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mimi nimepatiwa dua yangu nikawa nimekataa kuitumia hapa duniani, nimeiweka siku ya Kiyama shafaatan li ummati. Siku kama hiyo nitakuwa namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadhi ya shida kwa nyingi, jasho, jua liko karibu kabisa, jasho watu wanaogelea na majasho. Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watakwenda kwa Nabiyullah Adam, Nabiyullah Nuh, Ibrahim, Nabiyullah Musa, Nabiyullah Isa, kila mmoja alilie aseme nafsi nafsi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimbie, ummati ummati, umma wangu, akimbie amsujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aulizwe, ya Muhammad, sal tu'ta washfa' tushaffa, uliza chochote leo tutakupa, washfa' tushaffa, omba shifaa tutakupa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema shifaa yangu siku kama hiyo ndiyo nitawatetea umma wangu. Ni mapenzi kiasi gani ambaye alikuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akilia kwenye sala zake.
Ni mara ngapi wewe ulimkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam na shida alizozipata kwa ajili yako wewe umelia? Si sana. Ni yale mapenzi ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi. Naam ayuha alahbabu fillah, kuendelea. Ama rahma yake hiyo ilikuwa ni kwa umma wake, rahma yake kwa watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, lan tu'minu hatta tarahamu, imani yenu haitokamilika mpaka murehemiane. Akamwambia, ya Rasulullah, tunarehemiana sisi. Akamwambia, sio hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaha laysa birahmati ahadikum sahiba, si rahma ya kwamba wewe mwenzako ambaye anakutendea mema, la. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakinaha rahmatul amma, ni rahma ya watu wote. Wewe uwe wewe ukirehemu na wewe utarehemiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alisema imani yako haitokamilika mpaka uwe na rahma ya watu wote. Ukamwona mtu yuafanya machafu, yuanywa pombe, wewe uwe na rahma, si kumtukana. Umwombee Allah subhanahu wa ta'ala. Wafaa ufanye nini? Mchana umlinganie, umpe dawa, usiku uinue mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala amuokoe huyo ndugu yako ambaye akiendelea na njia hiyo yaenda motoni. Naam ayuha alahbabu fillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi ambayo aliyaleta alisema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad. Alisema Waislamu kwenye kupendana kwao, kwenye kurehemiana kwao, alisema yafaa iwe ni kama mwili moja. Mwili wa mwanadamu ukiwa waumwa na jino utaona mwili mzima ni homa, sikio la kuuma mwili mzima ni homa. Lakini la kusikitisha, na masahaba pia walikuwa ni hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amewalingania na wakashika njia sawa, Allah subhanahu wa ta'ala akasema Muhammadur Rasulullah. Kuwasifu masahaba alisema nini? Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum, kwa maadui yao ni mashadidi kabisa, ruhamau bainahum, wao kwa wao walikuwa wakirehemeana. Lakini leo shida, waweza kusema kila nchi ya Kiislamu ina shida, Muislamu ama uoawa ama aonewa ama hivi na vile. Sisi mara nyingine huwa tukiweka TV tukiyaona, si tu kuwaombea, tunabadilisha kabisa, tumeshayaona haya, tumechoka nayo. Mara ngapi wamuona ndugu yako Muislamu, watoto wako kwenye baridi wanakufa ni Waislamu, ukainua mikono, ya Allah warehemu ndugu zetu, kunu ibadallahi ikhwana, innama almu'minuna ikhwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala, innama almu'minuna ikhwa, alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam ayuha alahbabu fillah, hiyo ni rahma yake kwa watu wote. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuangalie rahma yake kwa wale wanyonge. Sisi hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukubahatika kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anakuja kukutembelea, aje mpaka ulipo, aje yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akutembelee. Ndiyo mama moja, na ni mwezi wake, tufanye bidii tusome sera yake, tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio tupate kumfuata vizuri. Mama moja alikwenda kwa shekhe akamwambia, mimi ni mgonjwa. Sikiza basi, mimi na wewe maradhi yetu yatakuwa ni kiasi gani? Sikiza vizuri. Akamwambia mimi ni mgonjwa. Akamwambia shida yako ni nini? Akamwambia leo siku tatu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam sikumuona. Shekhe akashtuka akamwambia, kwani wamuona kila siku? Akamwambia mimi hakuna siku ya pita isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anitembelea kila siku. Hiki kisa kimetokea hivi juzi karibu Masri, si zama za masahaba wala nini, hivi juzi karibu. Akamwambia, ewe mamangu, mgonjwa mkubwa ni mimi, wewe watafuta matibabu kwangu mimi, lakini mgonjwa mkubwa ni mimi. Wamuona vipi wewe? Wapata bahati vipi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo kila usiku? Akamwambia, mimi saa zote kila nikimaliza kuzungumza naendelea kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikimaliza Amemwota Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwamba yomsalia sana, alibahatika kumwota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu yangu Muislamu, sasa hivi ukasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kuna malaika special ataibeba mpeleke Mtume sallallahu alaihi wasallam na akujibu salamu yako. Sasa hivi hapa hapa ndio huyu mtu alimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi sikujui. Akasikitika. Asubuhi akiamka alikwenda kumuuliza shekhe, akamwambia mimi nasikitika, nilibahatika kumuona Mtume lakini hana furaha na mimi nini? Akamwambia wewe wamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi? Akamwambia mimi simsalii. Akamwambia basi wewe fanya hivi, umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Ukibahatika kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam tena muulize, walijua? Akawa yomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi kabisa. Alimuona tena, alibahatika kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla sisi kufa tubahatike kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, walijua mimi? Akamwambia si wewe mtoto wa fulani na fulani, jina lako ni fulani? Akamwambia umejuaje ya Rasulullah? Akamwambia kila ukinisalia kuna malaika aniletea zile sala kwa jina lako, itakuwaje nikusahau mimi? Tufanye wingi wa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rahma zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanyonge, nilisema hatukubahatika kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walibahatika, walikuwa na yeye. Ukitaka kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama peponi kama vidole hivi viwili, ukawa jirani na yeye hivi, chukua hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema ana wa kafilu yatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumrehemu mtoto wa yatima akawa amwangalia, basi mimi na yeye tutakuwa kama hizi vidole viwili. Kiwa mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wanyonge walikuwa wakipendwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia tena wanyonge vile wakipendwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na rahma yake na ujira wake ulikuwa mingi. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sa'i 'ala al-armala wal masakin, mwenye kwenda mbio wale wanawake ambao wamewachwa, wamefiliwa na bwana zao, hawana njia, wana watoto wadogo, akawa anawakimbilia kuwasaidia. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujira wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kalmujahidi fi sabilillah, utapata ujra ni kama mtu aliyokwenda jihadi kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si hiyo peke yake, au alqa'im al-layl as-sa'im an-nahar, mchana mzima wafunga, usiku wasimama kumwabudu Mola subhanahu wa ta'ala bila kupumzika. Tabu zake mwenye kukimbilia ndugu zako wa kike ama Islamu aliyofiliwa ana watoto ama ni maskini, utakuwa wapata ujra wa kama umekwenda jihadi, utapata ujra kwamba kila siku wafunga, usiku mzima umesimama kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ujra wake ulivyokuwa mwingi. Kisa kidogo, alikuwa bwana mmoja si mcha Mungu sana, na usione ucha Mungu wako ndio utakupeleka upende sana na Mwenyezi Mungu. Naam, yafanya ni sababu, lakini usijione masha Allah, mimi namwabudu Mungu sana, mimi yule yule nani yule yafanya hivi na hivi. Usiseme hivyo ndugu yangu Muislamu. Mwangalie huyu bwana alikuwa anafanya machafu, mambo mabaya yafanya, lakini ana jirani yake aliyokufa, amewacha watoto na mke. Yeye akifanya mambo yake yote, lakini akienda kazini akihakikisha kile amekipata yuagawanya nusu nusu, yawachia wale mlangoni na akipeleka kingine nyumbani kwake. Si alikuwa si mcha Mungu sana, akifanya hivyo. Mara ni kisa hichi hivi karibu Saudia kilitokea, akawa mtu yuko Maka, aliota, akaota akamwambia, nenda mahali fulani fulani Riyadh, kuna mtu mchukue mpeleke Umra. Akasema siku ya kwanza akaota hivyo, siku ya pili akaota hivyo, nenda mahali fulani kuna mtu fulani jina lake ni fulani, mpeleke Umra. Akaenda shekhe msikitini, akamwambia shekhe, nimeota siku ya pili hivi. Akamwambia nenda basi, ndoto nzuri ambayo inakuamrisha mazuri ni message mara Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nenda kamtafute lillahi ta'ala. Akaenda akamtafuta, akampata mtu kwa jina lile lile kabisa. Baada ya kumwona akamwambia, mimi niliamrishwa kukupeleka umra. Ambia, kuna nini mimi na umra? Mimi hata sala zangu ni hivyo hivyo, mimi bado nafanya machafu, kufanya nini umra? Akamwambia, ndugu yangu, nifuate, safari, pesa juu yangu na kila kitu, na nitakuregesha mimi. Akamwambia, kama utafanya hivyo nitakufuata siku kidogo, lakini akaenda na yeye, akaja akafanya umra, akimaliza akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule jamaa yualilia Allah subhanahu wa ta'ala, yulilia Allah subhanahu wa ta'ala. Alipokuwa amefika kwenye Al-Kaaba akaona haya kabisa, akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu jamaa alipomaliza umra akamwambia twende zetu, akamwambia nina shauki na kusujudu mahali patukufu kama hapa, niwache na mimi nisujudu. Akasujudu, yangojea, akingojea, mara ametangulia mbele ya haki subhanahu wa ta'ala, ameiaga dunia. Akimwangalia amekufa, akasema nimechukua ahadi kumrejesha kwa wenyewe. Akampeleka mpaka kwa wenyewe kumtafuta bibi yake, akamuuliza alikuwa ana siri gani huyu ambaye akifanya machafu na nini, Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa umri wake akampa fursa alete toba, awe ameswali kwenye haram, awe yuko kwenye sujudu, na alafu afe hapo hapo. Akaambia si makubwa ambayo anaweza kuambia, siri ambayo nimeona mimi ni kwamba yeye alikuwa si mtu mcha Mungu, lakini kitu ambacho alikuwa akihakikisha, hapa jirani yetu kuna mwanamke ana watoto wa yatima, ahakikisha kile kidogo anachokipata akileta nyumbani nusu, na yeye pia akimpelekea nusu. Kwa ajili ya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, angalia, amemrehemu, amekufa kwenye njia nzuri. Ndiyo hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye wanyonge, masahaba walisema sallallahu alaihi wasallam, kana yazuruhum wa yaudu mardahum wa yashhadu janaizahum, akiwatembelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wagonjwa, akiwatembelea kuangalia janaza zao, pia akizifuata. Hiyo ni kwenye wanyonge. Na tumwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam rahma zake kwa wanawake, watoto wa kike kabla kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakizikwa hai kabisa, lakini kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alibadilisha kabisa, amembadilisha mwanamke, amepata daraja kubwa sana. Alisema kwamba mwanamke akiwa ni mama, aljannatu tahta aqdami ummahat, pepo basi iko chini za nyayo ya mamake. Mwanamke akiwa yuko tayari kuolewa, basi waambiwa akamilisha nusu ya dini yako. Na mtoto wa kike, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu akiwa amekupa na ukawaangalia vizuri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kunna lahu sitran minan nar, wanakuwa sababu wa kuokoka wewe motoni. Wale wale watu ambao wakiuawa wakidharauliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pepo ukitaka chini ya nyayo za mamako. Huyu mwanamke ukimwoa yuakamilisha dini yako, na huyu mtoto wako ukamlea vizuri, basi wewe inakuwa sababu ya kuokoka na moto. Ndio mara moja alikuwa bibi yake alizaa watoto wa kike sita. Akaambia, mambo gani? Kila kizaa wewe ni wa kike, kila ukizaa ni wa kike. Nakwambia mara ya mwisho ukazaa mtoto wa kike, basi talaka yako yafuata. Maneno kama haya mtu mcha Mungu ambaye anamjua Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuyasema. Yule mtoto wa kike hana factory yeye akachagua huyu wa kike wa kiume, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunavyojua milango ya moto ni saba, ya pepo ni manane. Saba, huyu akaota usiku, haya maneno machafu uliyoyasema ni sababu ya wewe kupelekwa motoni. Akapelekwa kwa mlango wa kwanza, akamwona binti yake yuko pale, akamwambia mimi niko hapa, babangu huwezi kumtia kwenye mlango huyu, nenda katafute mlango mwingine. Akaenda wa pili, akienda watatu, wa nne, wa tano, wa sita, kuna binti zake wale sita, wa saba hakuna mtu, wa saba hakuna mtu. Mara ghafla akaamka, akaambia bibi yake, ninakuomba na naomba Mwenyezi Mungu hii mimba ifanye mtoto wa kike, basi nipate wa saba, at least zile milango saba wawe binti zangu wako, mimi napata salama.
Sana mwanamke ikiwa ni mama, ikiwa ni msichana ama ni wa kuolewa, ilimkirimu sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie rahma yake, twazungumzia rahma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahma yake kwa watoto. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahag, akicheza na wao Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kina Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, huku yuko kwenye sujudu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akirefusha huku acheza juu yake. Mtoto wa binti yake Sayyidina Zainab, Mtume sallallahu alaihi wasallam yusali, alikuwa akimbeba, akiinama yuamweka, akiondoka yuambeba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja Arabi alikuja akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuahag wale watoto, yuwashumu, akasema sisi hatufanyi haya mambo unayoona wewe yafanya, sisi huwa hatuyafanyi. Akaambia nikufanyie vipi, nikusaidie vipi kama ile rahma Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa kwenye moyo wako? Hii ni rahma, warehemu wale watoto wadogo. Naam, ayuha alahbabu fillah, rahma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa makafiri. Tuangalie, twaishi na makafiri, twaishi na watu ambao sio Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa kwenye vita za Uhud, panga alikula, machuma ambayo alikuwa akifunika kichwa chake yameingia mpaka ndani, kutolewa yalikuwa madamu yamtiririka, meno yake yalivunjwa kwa ajili yako mimi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Al-Kaaba yusujudu, matumbo ya ngamia atupiwe juu ya kichwa chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya hayo yote, angalia Sayyidatina Aisha anamuuliza, ya Rasulullah, hizo shida alipata kwenye vita za Uhud. Akamwambia kuna shida ambazo umepambana nazo kushinda na zile shida ulipata siku ya Uhud. Akamwambia naam, siku nilikwenda Taif. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajakwenda alifiliwa na bibi yake Sayyidatina Khadija, alifiliwa na amu yake Abu Talib. Waislamu Makka wanapigwa wakiumizwa, wengine walikwenda Habasha shida na nini kwenda kutulia kule, na yeye hali yake ni hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona afanye hijra. Alipokwenda Taif, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walimkataa, na walipomkataa wakaanza kumpiga na mawe, damu kumtiririka kwenye kichwa mpaka miguu. Malaika wa majabali walikuja na Sayyidina Jibril. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nilitembea kufika mpaka mahali fulani, mimi akili zangu haziko vizuri. Kufika pale naona wingu, malaika Sayyidina Jibril na malaika wa jabali, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na malaika huyo majabali, Allah aliniamrisha nifanye unaloniamrisha wewe, niwasake sasa hivi hawa watu wa Taif. Akakataa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kuapiza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, bal arju an yukhrij Allah min baini aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la sharika lah, bal mimi natarajia kwamba Mwenyezi Mungu kwenye hawa hawa watu wazae watoto ambao watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Taban lilikuwa yale Abu Jahl alikuwa ni Firauni wa umma huyu, lakini mtoto wake Ikrima alikuwa ni sahaba mkubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shida zilipokuwa nyingi, masahaba wakaambia udu alaihim ya Rasulullah, waapize hawa mara moja waangamizwe. Alisema nini? Aliondoa mikono kuapiza. Alisema nini? Lam ub'ath la'anan, mimi sijatumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala wa kulaani na kumaliza watu waangamizwe. Wa innama bu'ithtu rahmatan, mimi nimetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni rahma. Lingine, ayuha alahbabu fillah, kumalizia rahma za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa hayawani wanyama. Alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mmoja alimrehemu mbwa kwa ajili ya kumpatia maji. Yeye alikuwa na kiu, akamwona mbwa ana kiu, akampatia maji. Allah subhanahu wa ta'ala akamrehemu kwa ajili alimrehemu mbwa. Kuna mwanamke alimuadhibu paka, alimfunga, hampi chakula wala hamwachi kutafuta chakula, akaenda motoni. Tunaambiwa leo human right, animal right na zingine zilianzishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina, akaenda mahali shamba, akamwona ngamia. Yule ngamia akaja akamlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia, huyu mtu wangu ambayo ananimiliki yuanipatia mizigo Sallallahu alaihi wasallam amfute yale matozi, amuite aseme ni wa nani huyu? Akasema ni wangu. Akamwambia basi yuashtakia kwangu kusema kwamba wamlemeza mzigo na kwamba wewe humlishi vizuri, umrehemu. Mpaka wanyama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ana rahma na wao. Na la mwisho, ayuha alahbabu fillah, alikuwa ana rahma kwa vitu ambao pia si wanadamu, aljamaa. Kulikuwa mwiti mdogo Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti kwake alipokuwa akitoa khutba akiweka mkono wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, maansara akaona watu walipokuwa wengi, wakamwambia ya Rasulullah, sikutengezee mimbar upande watu wakuone. Akaambia sawa. Ikawa ule mti ni mbali kidogo tu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama futi 8 tu kidogo. Alipanda kufanya khutba yake Ijumaa, kukaadhiniwa, mara kukasikiwa sauti ya kilio kama mtoto mdogo yualia. Kikaendelea kile kilio, kikaendelea, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yaendelea na khutba yake. Masahaba mpaka wakaanza kutatizika, watafuta ni wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa kilio kimezidi, akashuka akaenda akakikumbatia, kuzungumza nacho, akamwambia utulie kabisa, utakuwa mimi naweza kuombea kwamba udumu hapa mpaka siku ya Kiyama, ama uwe na mimi peponi. Kafurahi kwamba niwe na wewe peponi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akaweza kuendelea na khutba yake, ndio akasema lau sikuteremka kukikumbatia na kukizungumzisha kwa rahma, kingekuwa kimelia mpaka siku ya Kiyama. La mwisho, ayuha alahbabu fillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuadhibiwa watu wa Maka miaka 20 na kumsumbua, masahaba wake kuuawa, yeye kupigwa, wengine kufukuzwa, kufanya yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata nasri kuja kuichukua Maka, alikuja na jeshi kubwa sana kuichukua Maka, ameizingira na ameyazingira makafiri. Alifanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu mmoja kwenye masahaba akasema, al-yawma yawmul malhama, ni siku ya kwanza zinabia, hakuna rahma, hawa waliosumbua mtume na nyingine leo wataipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaibadilisha akasema, al-yawma yawmul marhama, ni siku ya kurehemeana, hatutolipiza sisi leo, tutawarehemu hapa. Baadhi ya kwamba wote wameshikwa wako pale, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, maonaje leo nitafanya nini? Wababaika, walimua masahaba, walipigana na mtume miaka yote, wakawafukuza masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nimewasamehe. Ayu alahbabu fillah, tuko mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na khuluq nzuri kama ya rahma yatakikana sisi turehemeane, tupate kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Arrahimuna yarhamuhumur rahman yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, innama ana rahmatun muhda, mimi ni rahma, ni hadia nimeletwa Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza kwenu. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tufanye bidii mwezi kama huyu, tusome sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, uyaongeze mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala wagonjwa awape afya, waliokufa Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe, awatie peponi inshallah. Wenye shida za duniani na akhira Allah subhanahu wa ta'ala atatulie. Waliokuwa hospitali inshallah Allah subhanahu wa ta'ala awape afya, na sisi aturehemu, atupe husnul khatima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.